Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini alhaqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha alkafirun. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Watukufu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithu saa, kadhia tulionayo hivi sasa ambayo imewahuzunisha Waislamu wengi, imewasikitisha Waislamu wengi, imewastua Waislamu wengi, ni hadithi na kisa cha waliojiita mashekhe kutoka Dar es Salaam. Mashekhe ambao waliojiita wanatoka Dar es Salaam, wanamsapoti mtu mmoja ambaye anayejiita nabii mkuu. Mashekhe hawa wamegonga nyoyo za Waislamu, wamewahuzunisha Waislamu sana, lakini haikutosha, wakaenda mpaka Arusha kanisani pale, wakairudia yale yale ya kusapoti unabii wa huyo anayedaiwa kuwa ni nabii. Tena si nabii tu, bali ni nabii mkuu. Hatuna shida na unabii wa mtu asiyekuwa Muislamu, hatuna shida nao, kwamba asiyekuwa Muislamu mahma atakavyodai kama ni nabii mkuu, nabii mkubwa, nabii hivi na vile, inategemea imani yake. Lakini sisi kama Waislamu tunajua kwamba hakuna mtume, hakuna nabii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza, alisema wazi, mathali wa mathalu al-anbiya kamathali rajulin bana daran, mfano wangu mimi na mfano wa manabii wengine, mfano wangu mimi Muhammad na manabii wengine, kamathali rajulin bana daran, ni kama mfano wa mtu ambaye aliyejenga nyumba, amejenga nyumba, fa atammaha wa akmalaha, akaikamilisha ile nyumba na akaitimiza vizuri, illa mawdhi'a labina, isipokuwa sehemu moja tu ya tofali ikawa halikukamilika, lile jengo halikukamilika kwa sababu kuna tofali moja pale halipo. Faja'ala an-nasu yanzurunaha wa yata'ajjabuna anha, ikawa watu wanaiangalia ile nyumba na huku wakishangaa wakisema, laula mawdhi'u labina, lau si sehemu ile ya tofali, hii nyumba ingekuwa imekamilika kwelikweli. Imekamilika, lakini kuna tofali moja hapa halijakamilika. Mtume anasema fa ana mawdhi'u labina, mimi ndiyo mahala, ndiyo mwenye tofali lile, mimi ndiyo mahala palile tofali. Jitu khatamtu al-anbiya, nimekuja kuhitimisha utume. La nabiyya ba'di wala rasul, hakuna nabii baada yangu wala hakuna mjumbe atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio aqidatu salima, ndio itikadi ya mu'min wa Kiislamu. Na mu'min wa Kiislamu akiitakidi kwamba kuna nabii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i'tiqadan jazima, yani akaitakidi ndani ya moyo wake kwamba kuna unabii baada ya Mtume Muhammad, mtu huyo anakuwa ni murtad, anatoka kabisa katika Uislamu. Labda ilo jambo lisimpitikie ndani ya moyo wake, lakini likiwa ndani ya moyo wake anaitakidi hivyo, anakuwa si Muislamu na anakuwa ametoka kabisa katika Uislamu. Sasa jambo la mashekhe hawa tena wanasema wametoka katika jiji la Dar es Salaam, jiji langu, jiji lenye wanaozuoni wengi, lenye mashekhe wengi, na mimi nikiwa shekhe wa mkoa. Jambo hili lilitustua sana. Tulikaa kimya tukisikilizia mpaka pale walipofikia, tukasema hapana, uslubi ambao tutakaotumia tuwaite, tuwaulize ni kitu gani kilichowasibu, kitu gani kilichowasibu.
Sasa nimewaita viongozi wao na baadhi yao, wengine wako safarini, lakini baadhi yao wamekuja kuwawakilisha. Bwana Musa Embe yuko hapa na Bwana Rashid Muhammad wako hapa. Utangulizi walioniambia, kwanza wameshukuru kwamba shekhe, umetuita, tunakushukuru sana, tunakushukuru kwamba umetuita na tunasikitika kilichotokea, hatukijui ni kitu gani, kwamba ni ibilisi ama ni njaa au ni kitu gani, hatujui kitu gani kilitusibu. Nikamwambia basi alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu ibn adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun, kila mwanadamu anakosea na mbora kati ya wenye kukosea ni wale wenye kutubu, kurejea kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na milango ya toba iko wazi, wa rabbuna rabbun ghafurur rahim. Kama wamekosea wanakiri makosa yao, basi wamuombe msamaha Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wakiri kosa walilolifanya, lakini pia waombe radhi ndugu zao Waislamu kwa hayo ambayo waliotokea, na yote wamekubali kufanya hivyo na wanakiri makosa ambayo walioyafanya. Nikasema huu ni uslubi mzuri kuwaita na kuzungumza nao. Pengine tungetumia njia ya mitandao hii kupigana hivi, kupigana hivi, kupigana hivi, na pengine wejuu ya raddul fi'li itakuwaje, wanaweza wakatumwa tena kusema makubwa zaidi. Kwa hiyo tumeona kwamba tuzungumze nao, na nimewaita, wamekuja ofisini kwangu na wamekiri na wanawaomba radhi waumini wa dini ya Kiislamu na wanamuomba radhi Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Waislamu, mlango wa toba si wetu, mlango wa toba ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kuwafungia watu tauba ikiwa watarejea kwa Mola wao. Anayekosewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyetufungulia mlango wa toba. Tusiwaapie watu kwamba hawatasamehewa, hapana. Maana tuna kawaida sisi, unaweza ukamfungia mtu mlango wa toba kwamba hasamehewi, kwamba mimi ninavyomjua yule peponi haingii, akiingia peponi mimi nachukua viatu ninatoka. Yani wewe unajifanya una hakika na pepo kwamba ni yako, lakini wengine hawana dhamana nao, hawana dhamana nayo, ni kitu ambacho si cha sawa sawa. Man alladhi yataalla alayya anni la aghfiru li fulan. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema, nani ambaye ananiapia mimi kwamba sitamsamehe fulani? Nani anasema hivyo? Ana tawwab, ana ghafurun, ana rahimun, ana jawadun, ana karimun. Zote ni sifa za Mwenyezi Mungu za kusamehe waja wake. Sasa nani ananiapia mimi kwamba sitamsamehe fulani? Laqad ghafartuhu, na kuhakikishia sasa yule uliyesema sitamsamehe nimemsamehe. Wa ahbabtu amalaka, na wewe nimeziharibu amali zako, kwa sababu umechukua sifa yangu, ana al-ghafuru rahim, mimi ni msamehevu na mwenye huruma, na wasamehe waja wangu. Kwa hiyo ndugu zetu hawa kwa kumuomba msamaha Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na wanakiri Uislamu wao, sisi hatupaswi tena kudauti na kuleta vijineno. Tuwapokee kama ndugu zetu katika Uislamu. Waliteleza na ujui waliteleza katika mazingira gani, wao wenyewe wanayajua zaidi na Mola wao. Kwa hiyo ujio wao hapa kwa niaba yenu, tuwapokee wenzetu kama walipitiwa na jambo hili, na wao wenyewe wataeleza, na sisi tunawapokea kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Hii ndio kazi yetu, islah, kutengeneza mambo ya waumini, kutengeneza mambo ya watu wote, ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Basi tuanze kwa rafiki yetu, ndugu yetu Musa Embe ambaye ndio alionekana kama kiongozi wa jopo hilo. Basi atatueleza habari zilivyokuwa. Karibu sana, karibu sana kaka.
Asante sana. Salamu alaikum. Mimi kwanza nianze na jina langu. Naitwa Musa Abdalla Rashid Embe. Naishi Kinondoni, Sitopenda kuongea mengi sana. Kwanza la kwanza, natoa shukrani kubwa za dhati kwa shekhe wetu Dr. Alhadi Musa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kitendo cha ujasiri alichotumia na kutumia uongozi wake kutuita sisi, kwa sababu Sheikh Alhadi mimi ananijua toka nitoke. Kwa hiyo jambo hili lilimuumiza. Sasa kubwa zaidi, namuomba naye na mufti wangu wa Tanzania aniswame kwa kitendo hiki ambacho nilichokifanya. Sijajua ni iblisi au ni njaa. Naomba Mwenyezi Mungu naye vile vile atusamee, atusaidie. Waislamu wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, Waislamu wenzangu wa dunia nzima, kwa sababu hivi vitu vimerushwa mpaka Facebook. Sasa Facebook ni dunia nzima. Kwa hiyo tunaomba watuswame, wasitunyanyase, watupokee, wasitutenge. Sisi bado tutakuwa ni Waislamu wenzao na tuna imani kubwa ya Uislamu. Na mimi naona kwamba kama alivyosema shehe, unayemkubali nabii, nabii wa mwisho ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tulikwenda kumkubali nabii wa upande wa pili. Kwa hiyo naomba hilo lifutwe, naomba tusamehewe. Nabii ninayemtambua mimi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na naomba nishadadie, natoa shahadu kwamba nirudi kwenye Uislamu, kwa sababu shekhe amefafanua kwamba sisi tayari tulishakwenda upande wa pili. Kwa hiyo nashadadia la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Naomba Mwenyezi Mungu wangu, mashehe wangu wote wanisamehe, nirudi kwenye Uislamu wangu. Nashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh Rashid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rashid Mohamed, natokea Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu zanguni katika imani, kwa maana Waislamu wenzangu Tanzania nzima ama duniani, nimefika hapa kwa ajili ya kukiri makosa niliyoyafanya juu ya dini yangu ya Kiislamu kwa kumtambua mtu ambaye anajiita nabii kinyume na imani ya Kiislamu. Kwa hiyo nakiri kwa moyo nimetereza kuliko kupita kiasi, kiasi cha kwamba niko katika murtadi, kwa maana nabii wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nakiri hivyo. Lakini baada ya kutereza huko nimerejea tena kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Waislamu wenzi wangu Tanzania nzima na duniani. Nilichokifanya sicho. Kwa hiyo naomba mnipokee ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anipokee, anighufirie madhambi yangu niliyoyafanya kwa haya mimi na kizazi changu na ndugu zangu wengine. Kwa hiyo kubwa zaidi nashukuru kwa shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa hekima aliyomjalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaona bora atuite atusikilize kulikoni baadhi ya Waislamu ambao kidogo uchache wa elimu labda unaweza kukuta wakawa wanatoa hukumu kama wale hawafai au ndo hivi. Si jambo jema. Kubwa zaidi ni kutuita, kutusikiliza. Basi anasema Mwenyezi Mungu, mbora wenu katika nyinyi ni yule mwenye kutubia. Kwa hiyo mimi tumefika hapa na ndugu yangu Musa Embe, baada ya wito wa shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa haya machache Naomba Mwenyezi Mungu atukubalie shahada yetu ya upya, kushuhudilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa mwisho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina fi man hadait. Allahumma hdina fi man hadait. Allahumma hdina fi man hadait. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma rabbana farhamna fa innaka bina rahim. Allahumma rabbana farhamna fa innaka bina rahim. Allahumma rabbana farhamna fa innaka bina rahim. Wa la tu'adhibna fa innaka bina qadir. Waltuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin. Wa bifadlik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.